Kufa chungu 2003 watu chungu mzima walifariki
Kwa furaha ya kumuondosha Zama
Na ndio kisa cha kujengwa uwanja ule Benjamin Mkapa kutoka 2003.
Benjamin Mkapa.
Mzee anatoka Amerika.
Na pale bwana, Simba walifanikiwa kuondoka na alama tatu licha ya kuwa waliruhusu nyavu zao kutikiswa. Asubuhi ya leo tumefika hapa stesheni na tumeketi na wazee wetu. Tupo na mzee Mtitu Chembela Ngusa pamoja na wengineo ambao wamefika maeneo haya. Tunatamani kusikia maoni yao dhidi ya kile ambacho jana kimefanyika. Simba Sports ameanguka kwa yule yule Al Ahly Giant na Young Africans ameanguka kwa Mamelodi Sundowns. Mzee Mtitu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema mzee wangu?
Alhamdulillah.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, leo ni Ramadhani ya pili na kubwa hasa ambalo limejili kwenye anga ya soka ni draw. Tuanze na draw au tuzungumzie mchezo wa jana ambao Simba Sports alifanikiwa kuondoka na alama tatu dhidi ya Singida Fountain Gate?
Wewe unataka tuanze na lipi?
Mimi natamani kusikia kuhusiana na hili la draw ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu mchezo tayari mmeshaondoka na alama tatu, lakini kwenye hili nilitamani kusikia maoni yako.
Mimi naona kwanza tuanze kuzungumzia mchezo wa jana
Tuanze mchezo wa jana
ambao wa ligi, kwa sababu huwezi kwenda kuangalia draw ya klabu bingwa kama huku hufanyi vizuri. Kwa hiyo huku ukifanya vizuri inakupa nafasi, inapofika draw ya klabu bingwa unakuwa tayari kuiangalia, kwa sababu nawe unaweza ukawemo mle. Ushanifahamu eh?
Kipindi cha kwanza Simba Sports ilionyesha mchezo mzuri, aina nzuri ya kumiliki mpira, lakini urejeo wa kipindi cha pili ni kama kuna sehemu ililegalega. Simba Sports, mnyama ambaye ana jukumu zito dhidi ya Al Ahly, katika kile ambacho wewe unakishuhudia kwenye dakika 90, unadhani kuna marekebisho ya kuanza kuyafanyia kazi mapema? Nzie
Kwenye mchezo wa jana kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nadhani watakuwa wamemaliza salama bila majeruhi wa kutosha, na tumefanikiwa kupata ushindi wa goli 3-1. Kwa hiyo tumeongeza alama 3 na goli 3. Kwa hivyo suala la kutoka hatua hii kwenda kucheza kwenye klabu bingwa ni mechi mbili tofauti. Kutoka kwenye ligi na kwenda kucheza klabu bingwa ni mechi mbili tofauti. Hata Ahly unaweza kumuona kwenye ligi yake amecheza pale amepasuka, lakini akija huku tofauti na unavyofikiria. Kwa hiyo kwa jana Simba wamecheza kwa kiasi ambacho wamejaliwa, lakini naona kwa mchezo wao baada ya kuwa wameshapata goli 3 walilelei kidogo, na sio kidogo sana tu, wakaona kwamba kwa sababu tunatumia nishati kubwa sana sasa hivi na mechi ziko leo, kesho, kesho kutwa. Leo unashinda siku moja, siku ya pili unacheza, na zinaweza kuwa za kusafiri. Kwa hiyo unakuja ukuta nishati unayoitumia inaweza ikawa nyingi. Basi wakiona wamekushapata ushindi wa mapema, wanaona bora afadhali wafanye nini? Wapumzishe miili kidogo, wawe wana relax. Ndio nilichokiona jana, kwa sababu hata wale walioingia sabu sikuwaona kama wanahangaika,
wana msukumo kwenye
wana msukumo kwenye timu kama wanatafuta ushindi wa nyongeza, kama ilivyokuwa juzi kule na Coastal Union. Niliwaona nao wana relax nao kama wanatafuta kujiongeza tu. Na alafu ukiangalia mfungo huu, mfungo wa mwezi wa Ramadhani, karibu wachezaji wengi watakuwa wamefunga, wako kwenye ibada. Basi kwa kuwa tumeshapata ushindi, wakawa wanaona sasa tu relax, tusije tukatumia nishati, kesho kutwa tena tuna mbungi.
Kwenye head to head ambayo mmekutana na Al Ahly, ukiachilia mbali ile ambayo mlipasuka 2019 bao 5, lakini rekodi nyingi zinaonyesha kwamba Simba Sports anapokuwa katika ardhi ya Benjamin Mkapa basi huwa anapata matokeo walau ya kuridhisha kutoka kwa Al Ahly. Mnakutana nao katika kipindi ambacho Simba Sports wana malengo ya kufika hatua ya nusu fainali.
Hili linawezekana kupita katikati ya mwamba Al Ahly na kuifikia hatua ile ambayo ni malengo ya Simba Sports kwa msimu huu, kuhakikisha kwamba basi timu inavuka kwenye hizi robo fainali nne za nyuma zilizopita ambazo walishindwa kuingia kwenye nusu fainali. Hii ya tano basi waone namna gani wanaweza wakafika hatua ya nusu fainali.
Katika hili la klabu bingwa ambalo sasa unaniuliza, ile ni klabu bingwa na nia ya Simba ipo ya kuingia kwenye hatua nusu fainali, na ukiangalia Ahly ni mpinzani wa jadi na Simba Sports Club toka miaka hiyo, sio leo.
Lieleweke hilo.
Mlielewe hilo, manake nyinyi vijana wa sasa hivi mnaona Ahly ya leo. National Al Ahly toka miaka hiyo sisi tunapiga naye mbungi hatua zetu, yani matokeo yake ndio yanakuwa hivi hivi, namgonga kwangu ananigonga kwake. Mwaka huu tu ndo naona kwenye ile African Football League ndio imetokea tukapata sare huku na huku. Kwa hiyo sasa kila mmoja anamtega mwenzie sasa hivi. Sasa nani anaweza akafaulu? Ndio hapo sasa tunataka kuangalia kwenye mchezo wa kwanza Simba tukiwa tumejiandaa, kwa sababu tulishawahi kumtoa bingwa mtetezi kutoka nchi ile ile Zamalek. Na Zamalek wakati ule alikuwa moto. Anakuja hapa tukampa moja la mkwezi, tukaenda kwake kule papachu papachu, naye akatupa moja, ikawa ngoma patro kwa mujibu wa kanuni. Tukaingia kwenye mikwaju ya penalty tukamuinua. Kwa hiyo ni mipango. Kama wachezaji nao tayari wanasema kwamba sisi sasa hivi tunataka kuvunja mwiko, linawezekana pamoja na viongozi. Sisi mashabiki nia yetu kubwa ni hiyo,
Nusu fainali
yani hasa kwa mimi waga na hapa kabisa. Kwa mfano wakati ule wa Zamalek niliwahi kusema kwamba tusipowatoa Zamalek sitaki tena kushughulikia mpira wa Simba Sports Club na klabu za Misri, sitaki.
na likafanikiwa
Nikafanikiwa kwa sababu nilikuwa kindakindaki, bila kudanganya, nilikuwa kindakindaki katika kutafuta ushindi wa 12, yani yule mchezaji wa 12 nilikuwa ndani kabisa.
12.
Nikasema tusipowang'oa hawa. Wakati ule katibu mkuu alikuwa Kasim Dewji. Tulikuwa na viongozi watatu tu katika kabineti waliobaki, wengine tayari walishatangulia mbele ya Mwenyezi Mungu na wengine hivyo, sio? Sasa mimi nilishawahi kumwambia Kasim wakati ananita tunacheza, wakati huo nikiwa katibu tawi moja kule Vingunguti Serengeti, nikamwambia tusipowatoa hawa basi mimi sitaki kabisa tena kunituma habari ya mpira,
Unaachana na
naachana nayo. Tunawatoaje? Nikamwambia hapa tukiwafunga tu basi tumemaliza shughuli. Yaani tunachohitaji hapa tuwafunge tu. Na kweli hapa tukapata goli moja la Emmanuel Gabriel Batistuta kwenda kule huku na huku, wakatugonga moja, tukaingia kwenye mikwaju ya penalty, tukainuka, tukawangoa wale mabwana. Na ndo mpaka leo unawaona wale watu wako katika sakarati mauti mpaka leo Zamalek, kila wanavyojitahidi kuinuka wapi. Sasa kama tutakuwa na nia kweli kwa viongozi wetu, wanasema sisi nia yetu na sisi viongozi, manake viongozi hapo nimekwambia 2003 viongozi walikuwa katika msimamo huo kwa wanachama kwamba tunataka tucheze mpira, tunataka tuwatoe na sisi hawa,
mlikuwa sehemu ya watu ambao mnahusishwa swala.
tuweke rekodi na sisi. Wakaweka rekodi yao kwamba amemng'oa bingwa mtetezi. Sasa ushiriki wa viongozi kwa wanachama wa dhati kabisa anaweza kung'oka. Lakini kama itakuwa ile watu wanajifungia watu watano chumbani, wanasema sisi hapa tushamaliza, nyinyi huko endeleeni, yatakuwa yale yale tu.
Ili swala lirudishwe kwenu ninyi.
Sana sana, sio mimi, tuko wengi, na ndio maana sisi tunasema na ndio maana sisi slogan yetu ni nguvu moja.
Ndio maana nimetumia wingi, nguvu moja
Kama italetwa ile nguvu moja hasa ya wanasimba kama ilivyoletwa kwa Jwaneng Galaxy, halafu mwaka jana nani yule
ya wanasimba. Horoya.
Horoya anang'oka.
Kwenye African Football League haikuwekwa hiyo, kwa sababu naona watu mawazo yao makubwa sana yalikuwa kwenye kutafuta akali minal kalili tu, sumni ndio mipango mikubwa. Kwa hiyo unakuja ukuta yule mtu naye akasema mimi sikubali. Lakini kama wangesema kwamba hapa na sisi hawa wachezaji wa 12 tuwashirikishe kindakindaki, siku ile ilikuwa nangoka yule mbili, wewe unarudishaje mbili? Ushapigwa mbili unarudishaje? Kama watu kweli mmeamua.
Zinaweza zisirudi.
Hey, kiza kinawekwa.
Watu wanatafutana uwanjani.
Kwa hiyo kama viongozi wetu kweli wana nia ya dhati ya kutaka kumtoa Ahly kwa kushirikiana katika ile slogan ya nguvu moja, Ahly anang'oka. Kwa sababu si tunaanzia nyumbani, basi ndio nguvu kubwa hiyo.
Mnaanzia
Hapa papachu papachu, mkipata mbili za mkwezi, mkienda kule sasa elimu ya Benchika sasa sio yetu sisi sasa. Nyinyi mshamaliza na mshafunga tayari, sawa. Alafu sasa kule mnamwachia Benchika nenda kafanye vitu vyako.
afanye mambo yake
Anakwenda kule anafanya vitu vyake kama alivyofanya kwenye African Football League. Wamepata goli moja, labda moja moja, basi arudini. Tunarudi hapa watu wanauawa, wanakufa chungu. 2003 watu chungu mzima walifariki.
kwa furaha ya kumuondosha Zama
Na ndio kisa cha kujengwa uwanja ule Benjamin Mkapa kutoka 2003.
Benjamin Mkapa.
Mzee anatoka Amerika anarudi kutoka kwenye ziara zake za kiserikali, akakuta umati saa kama hizi tayari kumshaharibika airport. Hakutamaniki.
Anajiuliza kunani
Kuna nini? Wao wote wamekuja kunipokea mimi. Akamwambia wapi kaka, sio wewe.
Simba Sports
Profesa Kapuya anamwambia hawa kuna klabu moja hapa ya mpira, Simba Sports Club, kwa sababu yeye alikuwa mpinzani wake Simba, ujue. Yeye alikuwa upande wa pili mzee marehemu. Kwa hiyo wamefanya vitu kwa wamemtengua udhu bingwa mtetezi. Sasa kule watatosha kweli? Ndio hivyo tunakwenda sasa. Sijui kama watatosha uwanjani. Kumbe hapa kuna ushabiki mzuri. Basi tufanye mpango wa uwanja. Ndio tunapata uwanja ule ujue. Akakaa na Profesa Kapuya aliyekuwa waziri wake na watu wengine, wakajadiliana, wakatafuta wafadhili, tukapata uwanja wa kisasa.
uwanja
Kwa hiyo hivi vitu wakati mwingine vinakuja na nasaba. Nasaba ya uwanja ule ni hiyo. Hata kama ilikuwa na nia ya serikali ya kufanya hivyo vitu, lakini walikuwa hawana kichocheo.
kichocheo zaidi
Kwa mfano kama sasa hivi tulivyoingia kwenye AFCON, tunasema AFCON tunataka iwe kwetu na sisi Afrika Mashariki. Na tukasema kwenye bajeti tujenge viwanja
na vilivyopo viboreshwe.
na vilivyopo viboreshwe. Sawa, lakini kuna chanzo sasa. Baada ya kuingia AFCON mara mbili, na sisi tukasema na sisi hapa tu haiwezekani, na sisi kumbe tuna uwezo wa kuandaa. Tuwe wenyeji na sisi. Nasaba ni hiyo. Mpaka tunapata viwanja vingine sasa vitakavyoongezwa na vile kufanyiwa marekebisho.
Lipi unalo mzee Mtitu la kuambia wana Simba kwenye hili la robo finali, kwa sababu nipiga nikupige na slogan yenu ni nguvu moja. Tayari umeshawaeleza kwamba kama nguvu moja ya wana Simba ikitumika, basi nusu fainali ipo kwa mnyama.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba kubwa sio kwa wanachama sasa, kubwa kwa wale wanaotuongoza. Si umenielewa? Kama kuna mazonge mazonge kwa wachezaji yatengenezwe, kusiwepo na mimi sijui sijapata hichi kiondoke. Sawa? Tunakoelekea kila mtu awe moyo safi katika wale wafanyakazi. Halafu na kwa wanachama sasa na mashabiki, viongozi lazima wafanye nini? Wawashirikishe. Watakapokuwa wamewashirikisha kwa dhati kabisa, sasa pale tena hapata kuwa na lawama zaidi. Tutakuwa letu hili moja, nguvu moja ikitumika, mimi nadhani kwa wanachama wa Simba hakuna shida. Kama viongozi wanasema kwamba wa kusini njoni, wa kaskazini njoni, mashariki njoni, magharibi njoni, wote tuwe hapa pamoja, sioni kama kutakuwa na shida.
Lakini kuwepo na wepesi na ukweli. Yaani uwepesi wa viongozi na ukweli. Sio watu huku namba 12 wanafanya hivi, kumbe na wengine wanafanya hivi.
Huku wasema hivi wengine
Hapo itakuwa kazi bure.
mtakuwa mnakinzana, maana nguvu moja itakuwa
Itakuwa kazi bure. Hamna, hakuna. Yaani mtapokaa mnatakiwa mzungumze lenu liwe moja. Jamaa tunataka twendeni tukachinje, mkachinje kweli. Sio mnakwenda pale tukachinje, anaangushwa mnyama pale, wewe unakaa pembeni. Mimi kuangalia damu waga sipendi. Tuchinje hapa, hata kama wewe uangalie, kaa hapa hapa. Sio, umenielewa? Kwa hiyo onyo langu mimi na rai yangu mimi kwa viongozi. Maana mimi kilio changu kikubwa kwa viongozi, Salim na bodi yake,
kiti
Mangungu na kamati yake, CEO.
Imani Kajula
Unajua sasa hivi kuna vitu naviona vinasambaa sambaa kwenye mitandao kuleta yani kuzungumzia Barbara Gonzalez. Naviona sana vinazunguka. Wengine wanasema kwamba naam, naviona wanasema kwamba Barbara ndo alikuwa CEO hodari na mwenye mafanikio ndani ya Simba Sports Club.
wanafanya ulinganishi ndani ya Simba
Yaani zinapofika hizi mechi yule mwanamke alikuwa shujaa. Kwa hiyo wasilete yale mambo ya kwamba mimi yule Chembela bwana, Chembela sasa hivi hata simuelewi. Manake Simba lipo hilo. Na, yani nakwambia hivyo, hilo lipo.
na fukufuku inasikika zaidi kwa
Kuna baadhi ya watu mle ndani waliokuwa karibu na viongozi wanawapa dira mbaya. Yule bana ukienda yule atatuhujumu. Mwana si hujumu Simba yake bana. Wewe sasa ndo unaleta hujuma kwa sababu hutaki mwingine ashirikishwe. Sasa hawa watu hawa watu wenye mtindo huo sasa hivi kwa viongozi walio karibu na viongozi wasilete hicho kitu.
wewe ndio unafitinisha.
Anataka kuitwa Kisugu aitwe. Anataka kuitwa Mtitu kama maarifa anayo aitwe. Yaani pale kunatakiwa maarifa kuijenga timu na kutaka kufanikiwa, kwa sababu hawa watu wanaokuwa karibu, mimi naona mipango yao zaidi katika kupata chochote kiwe zaidi kwao.
Lengo ni kuijenga timu.
Lakini sisi wengine hatuko hivyo. Sijui umenielewa? Sisi hatuko hivyo. Na wala hawana akili ya kusema kwamba mimi lazima nipewe chochote. Lakini wanachotaka ni sifa tu. Kama hivi tunapokuja kwenye kahawa, tunakuja kuzungumza vizuri hapa, kahawa inapita. Ama kama hivi kipindi cha saumu, saumu yetu inakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo hawa walio karibu na viongozi hawa wasilete mambo ya ajabu. Waache viongozi washirikishe watu wote wote, waliokuwa mbali, waliokuwa karibu, waliokuwa nao zamani, wote. Tutafute maarifa ya pamoja, namna gani tutamngoa Ahli. Basi
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
asante bana.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.